Ebana, msimu wa usajili umeonekana kuwa wa moto sana, wakati bado dirisha halijafunguliwa, lakini mambo yameonekana kuwa ni makubwa mno. Na hapa tunagusia kwa upande wa wanajangwani hawa Yanga wameonekana kuwa na select nzuri sana ya wachezaji msimu huu. Je, maneno haya yanayoendelea ni kweli? Inasemekana mchezaji PHILIPPE KINZUMBI anakaribia kutua Yanga tu, kinachosubiriwa ni dirisha kufunguliwa na aweze kutambulishwa kwamba tayari Engineer Hersi amekwisha kumalizana naye. Je, ni kweli? Endelea kusalia hapa hapa kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa yoyote ikiwemo tetesi za usajili. Sasa mchezaji unayemtazama kwenye picha hapo anaitwa PHILIPPE KINZUMBI, ni mchezaji mwenye umri wa miaka 25 anayetokea DRC Congo, anayetumikia klabu ya TP Mazembe. Ni mchezaji ni forward mzuri tu huyu, namba 7, na ameonekana kuwa na michezo mizuri kwenye klabu yake ya TP Mazembe. Moja ya michezo ambayo alionyesha vizuri ni mechi yake aliyokuja kucheza Tanzania msimu wa mwaka jana kwenye kombe la shirikisho. Alionyesha mchezo mzuri kwenye mechi yake dhidi ya Young African, na kipindi hicho Mayele alikuwa bado yuko Tanzania, na Yanga waliweza kumuona mchezaji huyo msimu ule, na msimu huu pia ameonekana kufanya vizuri kwenye timu yake. PHILIPPE KINZUMBI ni right winger huyu ambaye inasemekana anakuja kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela. Je, unadhani atakuwa na fiti? Weka komenti yako hapo chini na usiache kusalia hapa hapa. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la PHILIPPE KINZUMBI. Amekuwa ni gumzo sana mtandaoni mpaka sasa hivi ameshaharibu hali ya hewa hapa Tanzania akiwa anazungumziwa yeye tu, PHILIPPE KINZUMBI, PHILIPPE KINZUMBI. Na wanasema bwana, lisemalo lipo, na sisi tuendelee kusubiria bwana, tusubiri dirisha la usajili litakapofunguliwa. Je, tuone ni miongoni mwa wachezaji ambao watatua pale Jangwani au ni vipi? Endelea kusalia hapa hapa. PHILIPPE KINZUMBI, na kukumbusha tena, nilikwambia mwanzo kwamba ana umri wa miaka 25. Pia ni mshambuliaji mzuri tu huyu hapa. Akija kutua pale Jangwani ataungana na wachezaji waliopo pale. Kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Kennedy Musonda, kuna Joseph Guede. Just imagine akikutana na hao watu. Kuna Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anahitaji apate mshambuliaji kwa mkataba wake unavyosema, atasalia Yanga, lakini anahitaji striker mzuri wa kuwa anasaidiana naye pale. Je, unadhani huyu atamfaa? Sijui. Tuendelee kusalia hapa na hivi karibuni nitakuletea skills za mchezaji huyu. Hadi wakati mwingine.